Mwendelezo wa matukio ambayo yanatokea hasa kwenye maamuzi kwenye michezo kadhaa ambayo imepigwa ikiwemo michezo ya Young Africans, kwa maana mchezo wa Young Africans dhidi ya Lipuli Football Club, lakini mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia mchezo wa Azam na Tanzania Prisons wa Jelajela kutokea jijini Mbeya na michezo mingine tofauti tofauti ambayo ilionekana kuweza kuwa na utatanishi ama maamuzi ambayo hayakuwa ya kuridhisha na maamuzi ambayo yalikuwa na utata juu ya michezo hiyo ambayo ilichezwa. Lakini pia kumekuwepo na baadhi ya matukio mengine ambayo yamekuwa yakihusisha vilabu hivi vikubwa hasa Simba, Young Africans ambazo ndo zimekuwa zikitajwa mara nyingi zaidi kuhusiana na matukio hayo. Sasa mwendelezo wa matukio haya, mmoja wa watu ambao walikuwa wakiunda kamati kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF ameamua kuweza kubwaga manyanga ama kujiuzuru nafasi aliyokuwa akishikilia, na ameeleza ni kwa sababu pia ya matukio haya ama matukio ambayo yameendelea kufuatana kuhusiana na maamuzi ambayo yanafanyika kwa tafasiri ya kuonyesha kwamba si maamuzi ambayo ni mazuri zaidi. Moja kwa moja, haya ni mazungumzo ambayo yameweza kufanyika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikupe nafasi uweze kusikiliza kile ambacho amekizungumza kiongozi huyo na hatua hiyo ambayo yeye ameamua kuweza kuifikia ama kwa kile ambacho ameamua kuweza kukifanya, kwa sababu pia ambazo atazitaja ama kile ambacho kitasikika hapo ndani, alafu mimi nitarejea kwa ajili ya kuweza kukudokeza mengine ambayo yameendelea baada ya hichi ambacho kimetokea.
Kuamua kujiuzuru mahala ambapo anakuwa na sababu zake mwenyewe binafsi, na mimi ni vivyo hivyo tu kwamba nimekuwa na shughuli nyingine nyingi, majukumu yameongezeka kazini kwangu, kwa hivyo nilikuajiriwa kwa maana hiyo, na kwa hivyo nimekosa muda wa kutosha kuhudumu kwenye kamati. Sina sababu nyingine ya msingi sana, ni hiyo tu. Na pia kwa kweli nimekaa muda mrefu, nimeingia kwenye hii kamati tangu 2015 wakati wa uongozi wa TFF wa Jamal Malinzi. Kwa hiyo nadhani muda mzuri sasa na wengine wapate nafasi hiyo.
Kwa sisi tunaokufahamu Barwa, ni wewe ni moja kati ya watu ambao wanasimamia weledi, na ndio maana tunajiuliza inawezekana ni kwa sababu ya maamuzi ambayo yanaonekana si mazuri hivi sasa katika usimamizi wa ligi. Matukio yamekuwa ya kufedhehesha, pengine kama haya unaona ya waamuzi, mpaka unafikia kuitwa kutani tena kurekebisha, mambo yanakuwa yanajirudia rudia.
Nakubali kwamba mimi nasimamia weledi, lakini kwenye kamati ile pia kuna watu wenye weledi kuliko hata mimi pia. Ni kamati iliyojaa watu werevu, wenye upeo na wenye kuelewa mambo kwa uhakika sana, lakini si kutoka kwa sababu hiyo unayofikiria kwamba pengine mambo hayaendi vizuri, na sidhani kama mambo hayaendi vizuri. Mimi nimetoka kwa sababu hizo tu mbili. Ya kwanza nimesema nimekaa muda mrefu, lakini ya pili ni kutingwa na shughuli nyingi za kikazi mahala ambapo nimeajiriwa. Kwa hiyo sina sababu nyingine yoyote.
Okay, lakini kamati huwa haikutani muda mwingi, nakutana baada ya muda fulani unakuwa free, pengine inakubana vipi hapo?
Ni kweli, lakini ili ufanye kazi yako vizuri, si unataka muda wa kutosha. Ile kamati inataka umakini mkubwa sana, sio kamati tu ya mtu umeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya kusimamia na kuendesha ligi halafu wewe upo tu, ni mtu tu unaweza tu ukaingia kwenye kikao mara moja hapo ukaitika itika tu. Inabidi uwe makini sana. Kwa hivyo muda wangu ndio shida, yaani shida ni muda tu, na kwa hakika niseme tu kwamba akili imechoka kukaa na kufanya jambo moja muda mrefu, unaweza ukakosa maarifa. Kwa hivyo nimeona bora niachie waingize na mawazo mapya basi. Miaka 5 mtu mmoja kwenye kamati hiyo hiyo, acha tu nimempa mwenyekiti nafasi ya kuongeza maarifa mapya ya mtu mwingine.
Ni Baron Abdallah Mhuza huyu akizungumzia kuhusiana na yeye kuamua kukaa pembeni katika kamati hiyo ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ama kamati ya saa 72. Lakini pia hebu tuambie kuna changamoto ya mambo kujirudia rudia Baron, hususan katika kanuni hizi, timu zinakuwa zinaingia uwanjani bila kutumia milango ile maalum, timu zinakuwa zikai kwenye vyumba vya kubadilishia nguo licha ya adhabu zinazoendelea.
Bado zimekuwa zikirudia kufanya haya. Hauoni kama changamoto ya adhabu ama zile faini mlizokuwa mkizitoa, faini hizi zinakuwa ni fedha ndogo, mkitoa faini zaidi naweza mkakomesha zaidi haya. Utaona tena kwenye ligi.
Kwa sababu mimi kwanza si msemaji wa wala wa TFF, lakini hili ni swali personal tu, anaweza kaulizwa mtu mwingine yeyote, nitalijibu. Kwanza adhabu si nyepesi kwa viwango vya ligi yetu, kwa sababu unakuta mtu analipa faini ya shilingi 500,000. 500,000 si hela ndogo sana namna hiyo, lakini pia mtu anasimamishwa mechi 3, ni adhabu kubwa hiyo. Kwa wenzetu wenye kujua uadilifu na kazi iliyompeleka uwanjani, kutozwa faini ya shilingi 500,000 na mechi 3 suspended, hiyo ni adhabu kubwa sana. Nijibu hilo kwa kusema tuna shida kubwa kwa baadhi ya viongozi wetu wa vilabu na wachezaji wenyewe kujitambua, na baadhi ya viongozi, makocha na team managers kujitambua. Kwa mfano, kila kitu kimeandikwa kwenye kanuni za ligi. Ligi kabla haijaanza, kila club inakabidhiwa kanuni zitakazoongoza ligi inayowahusu. Kila klabu inakabidhiwa, kila klabu inakabidhiwa. Sasa utakuja kuona ajabu ambayo mimi naamini viongozi wengi hawasomi hizi kanuni, na kwa sababu hawasomi wanajikuta kwenye mitego ambayo wakati mchezaji wake akipewa adhabu ama klabu yenyewe ikipewa adhabu, viongozi wanaona, unasikia kabisa wana shout kwenye media, anaibuka tu huko, anahojiwa, anasema kwamba tumeonewa, tumefanyiwa hivi. Na nyinyi waandishi mtusaidie, nyinyi wenzetu waandishi mnaochipukia, mnakuwa maarufu siku hizi, tusaidieni kuwahoji hawa, na nyinyi pia waombe TFF wawapatieni hizi kanuni. Sidhani kanuni inapaswa kuwa kitu cha siri, kinapaswa kuwa wazi. Wadau wa michezo wapewe kanuni, wasome, waandishi wa habari kwenye media house, newsroom huko mwena hizo kanuni mnazo. Hata ukienda kumhoji team manager, unaenda kumhoji kocha, katibu, mwenyekiti wa club ama mchezaji mwenyewe, ukifungua kwenye kanuni ya adhabu na kanuni zenyewe zinavyoongoza michezo, ukienda kumuuliza, unamuuliza kanuni inasema huruhusiwi kufoka kwenda kufanya ama kuruka ukuta ama kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo, lakini wanafanya hivyo. Kwa hiyo ukimuuliza hiyo kama kanuni anaijua, pengine wala haelewi chochote.
Ni Baruan Muhuza huyo, ni mjumbe aliyekuwa mjumbe wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi wa kamati ya saa 72 ama ile kamati ambayo huwa inaketi kuweza kujadili masuala kadha wa kadha. Ikitokea kuna sintofahamu ama ikitokea kuna jambo ambalo limekuwa na utata, basi hawa ndio ambao walikuwa wanahusika ama ndio watu ambao wa ndani kwenye kamati hiyo ama watu ambao walikuwa wakikaa na kuweza kujadili masuala mbalimbali ambayo yanaendelea na yale ambayo pia yamekuwa yakitokea. Umesikiliza kwa uzuri ama umesikiliza mazungumzo hayo ambayo yaliweza kufanyika, na yeye amekiri wazi na kuweza kuainisha ama kuweka sababu za yeye kuamua kuweza kujiondoa ama kuweza kujiuzulu katika nafasi hiyo. Siku chache zilizopita, takriban kama majuma mawili hivi, kamati ya saa 72 kupitia bodi ya ligi, maanake ni kwamba pia huenda Baruan Muhuza pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwepo katika kamati hiyo ambayo ilitoa maamuzi juu ya klabu ya soka ya Young Africans, ikiwemo kuwafungia michezo kadhaa wachezaji Mrisho Khalfan Ngassa, Ramadhani Kabwili pamoja na Cleophas Sospeter juu ya makosa ambayo yaliweza kuainishwa na bodi ya ligi na baada ya kamati ya saa 72 ambayo iliweza kukaa na kuweza kufikia maamuzi hayo. Lakini pia bodi hiyo ya ligi kupitia kwenye kamati ya masaa 72 pia ilitoa adhabu kwa ilitoa onyo, si adhabu, ilitoa onyo pia kwa kocha mkuu wa Young Africans Lucky Eymael juu ya kile ambacho kiliwahi kuzungumzwa ama kiliwahi kuwekwa wazi kwamba aliwahi kutoa kauli ambazo ni za ubaguzi, na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania lilipinga vikali ama lilipiga vita kuhusiana na swala hilo, na bodi ya ligi pia Na ndiko kwenye kamati ya saa 72 kuliweza kufanyika maamuzi juu ya kocha huyo wa Young Africans. Kwa hiyo ameeleza sababu zake na namna ambavyo yeye ameamua kuweza kufanya, na anaamini kabisa kwamba watu waliobaki ni watu pia ambao ni makini na wataendelea kuweza kusimamia ama kuweza kufanya kazi kwa weledi. Makosa yamekuwa yakijitokeza kwenye michezo tofauti tofauti na vilabu vyetu vikubwa ama vilabu vya Young Africans na Simba ndo vimekuwa vikitajwa mara nyingi zaidi ama vimekuwa vikihusishwa kuhusiana na matukio kadhaa ambayo yanaendelea michezoni, ikiwemo maamuzi ambayo yanatajwa kuwa ni mabovu, lakini pia ikiwemo baadhi ya makosa ambayo yanafanyika uwanjani na wachezaji wa timu husika kwenye mchezo pia husika ambao unakuwa unachezwa. Kwa hiyo vyote hivi vinasimamiwa ama wamekuwa wakivisimamia kwa uzuri zaidi, na kamati hii inakuwa inaketi ama wanakaa kila ambako inaonekana kuna tatizo ama ikitokea wameripotiwa watu tofauti tofauti, maanake mtu zaidi ya mmoja, basi wanalazimika kuweza kukaa kama kamati na kuweza kujadili na kuweza kutoa sasa maamuzi ya mwisho kuhusiana na hilo ambalo litakuwa linazungumziwa ama lile ambalo litakuwa limeweza kuripotiwa. Kwa hiyo tuendelee pia kusubiri na kuona pengine wengine wataendelea kuweza kujiuzulu na kuweza kuachia nafasi, kwa sababu bado matukio yanatokea ama mambo yanaendelea kutokea kwenye baadhi ya michezo, ikiwa michezo ya juzi ambayo imepita, mchezo wa Young Africans dhidi ya Lipuli Football Club ambao bado ni gumzo, naweza kusema hivyo, watu wangali wakizungumzia kwenye sehemu tofauti tofauti, vyombo vya habari mbalimbali, wachambuzi wa masuala ya mpira wa miguu na yote hayo ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia tunafahamu namna ambavyo matukio haya yamekuwa yakijirudia, huku lawama zikienda moja kwa moja kwa waamuzi ama wale ambao sasa tunaita wasimamizi wa mchezo wenyewe, kwa maana referees, washika vibendera pia ambao wanakuwa wanachezesha mchezo husika. Nafikiri pia haya yote yanafanyiwa marekebisho ama yatarekebishwa na hatutaona tena vitu vya namna hii vikiendelea kuweza kujitokeza kwenye baadhi ya michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea. Nafahamu utakuwa una mchango, pengine una maoni na mtazamo juu ya masuala mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua nafasi ama yamekuwa yakizungumziwa zaidi kwa hapo nyumbani nchini Tanzania, na kuachia nafasi ya kuweza kuandika maoni yako, alafu mimi nitakuwa nikiyapitia. Lakini tukitazamia sana sana juu ya matukio ambayo yameendelea kutokea kwenye baadhi ya michezo, ukiwa mdau lakini pia mfuatiliaji wa karibu zaidi, mtazamo wako ni upi? Unafikiri kipi kifanyike? Lakini je, kuendelea watu kuachia ngazi ama kujiuzulu inaweza ikasaidia ama inaweza ikawa ni ina natija kwa upande mwingine na kuweza kuleta maendeleo au ni vipi? Na kuachia nafasi yote hayo pia utaniandikia na nitakuwa nikipitia na kuweza kufanyia kazi kadri ya uwezo wangu. Nikukumbushe pia ujiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi na wewe wakati mwingine tena baadaye.